Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Naitwa Mama Tumiso.
Aha. Co-host unaitwa Mama Tumiso aka
Aha. AKA Mrs. Mavenge, AKA Wahu. Yes.
Aha. Right, karibu kwenye show. Ningependa pia ukaribishe. Siwe presenter by the way. Unajua co-host sio kungoja tu niongee.
Hey, jamani. Hey, co-host here on duty, lakini nalipwa hii co-hosting.
Yeah. How much do you want?
Okay, Sasha, I don't will talk.
I think I have some cash.
Karibuni, karibuni, wasikilizaji.
Jitahidi, jaribu kuwa presenter wa Kiswahili.
I can't.
Wau akiongea akiwa presenter wa Kiswahili, endelea. Endelea.
Oh my God.
Hii kazi naona kama unakosa.
Aki, what is it?
Just try.
Mtu mpatia mtu warning.
Try.
Mtu mpatia mtu warning. Now you're just throwing me in the deep end.
No. I'm the guest, you're the host.
Oh my God.
Let's do this.
Karibu kwenye show.
Aha.
Wasikilizaji, tuko na
Muzade. Wau anashindwa kuwa presenter.
to me.
Okay then, do what you do best. Just sing a line from your new song.
Sifa na heshima ziwe zako, utukufu na wema ni wako.
Aha.
Amina.
That's what you're good at.
Mzazi,
Utangazaji naona utuachie tu.
wacha hiyo, kila mtu na lane yake, please. Naomba.
How have you been?
I'm good, man. Good to see you.
Yeah.
Long, long time.
Nimefurahi kukuona.
Yeah, I'm happy to be here too.
And you look great.
Why, thank you, gosh.
Unapendeza sana.
Asante sana, nashukuru.
Napenda jinsi ambavyo una muonekano ambao ni tofauti. What inspires your look? Ukiamka asubuhi, yani ni kitu gani inakuinspire jinsi ambavyo
What do you mean? Si unaamka tu unasema.
naona kuanzia kwenye hairstyle, kuanzia kwenye mavazi. What inspires your look?
I think every day is an opportunity to put your best foot forward. So it's important to feel, you know, wherever you're going, you're feeling good about yourself. Saa zingine, even though you're not feeling it, at least you know you're looking it. So you have to try. You have to keep trying. So, yeah.
Okay. Are there any people that you look up to, yani unaenda kuangalia, yani unaenda kuangalia, huyu amevaa hivi, yani they inspire.
Fashion.
Yeah, fashion.
Can I shock you? I'm not really so crazy about sifuati watu sana in terms of fashion, in terms of that.
Yeah, please.
I'm not so keen. It's not my thing. Tuseme hivyo, it's not my thing. Nimejaribu, lakini sio nini yangu. Me, by the way, I respect and I admire women who are like that.
Okay. Aha.
But I don't have someone I can say ati, oh, I aspire.
Unamfuatilia.
Ah, no, sio vile.
So ukiamka asubuhi unavaa kile ambacho unaona kinapendeza.
Kwangu.
Hata kama ni nguo ya Nameless.
Mimi. Kwanza zake kwanza napenda sana. Sijui mbona anapenda of late I've seen he's attacking me on whatever. I'm like, yeah, no.
On Instagram.
It's okay.
Anasema unavaa nguo zake sana na kofia.
Sijaanza juzi. Ah. His clothes are so comfortable. Alafu naona he's small, so they'll fit me.
Oh really?
But then it's so natural for me. Naenda wardrobe yake kwanza. Kwanza this time of baridi, of course, I go first to his guy, naoga kila kitu naenda kwake.
Yeah. Kwa hivyo haushughuliki na zako kwanza una
Naenda kwanza kwake, alafu ndio anakuja kwangu.
It can be very funny siku moja tupate wewe umevaa nguo za Nameless, Nameless amevaa zako.
I told him, I welcomed him. I told him, Naya, tit for tat.
Anaweza pendeza.
Ukitaka kuvaa zangu, you're welcome.
Okay. Familia inaendeleaje?
Wako salama, watoto wako salama. Thank God.
Pole na mume wako alikuwa hajisikii vizuri.
Yeah.
Ili affect watu wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia, but Mungu ni mkubwa zaidi na tunashukuru kwamba he is good.
Amen. Yeah. We thank God. Yeah.
And you are really, yani nyinyi ni role models wazuri sana kwa vijana wengi sana. And that is one thing that I'm so happy about you two.
Wow.
You are Nameless. Kwa sababu mnaonyesha kwamba it's possible kwa wasanii na mpendane. It's possible to love and overcome challenges za maisha, challenges tu za kidunia na kubaki kuwa mnapendana.
It's possible. Yeah.
Thumbs up kwa hilo.
Asante sana, nashukuru. Thank you.
So wakati ambapo mnakuwa katika hii situation kwamba you are big superstars wa hapa Kenya na pia watu wengi wanaangalia, inawapatia pressure yote?
Well, wacha nisiseme hakuna pressure, but what it is for us is that our relationship haikuanza juzi. Yeah. We've been together for a long time. And we are not together because of oh showbiz, or yeah, we met before showbiz, before all this happened. Tukapendana tu hivyo tukiwa bado watoto, yeah. So the fact that relationship yetu is coming from a very real place ndio inatusaidia, tuseme hivyo. Lakini pia we are, tuseme over time, because it's not always easy, but one thing that we've mastered is that it's very important to talk. It's very important to be real, to be very, very honest with yourself, with your spouse, and then you find a solution. Umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah. Na pia it's important kuwa mabesti.
Yeah.
Yeah.
Friendship is everything.
Friendship is everything, my friend.
Yeah. You can overcome, mnaweza kosana lakini the fact that you are friends, mnabaki tu pale pale.
Yes. Yeah. Yes. It's true.
Hongera kwa kazi yako nzuri. Sifa is an amazing tune.
Asante. Thank you.
I was so happy nilikuwa kwenye ghetto fulani nikawa nahoji one of our listeners and nikamwambia ngoma gani unapenda. Jamaa akataja ngoma nyingi sana, akataja sijui Dufla, akataja Bebe Cool, lakini akasema saizi currently napenda ngoma ya Wahu Sifa.
Wow. Thank you.
And nilifeel kwamba ni kitu kizuri sana.
I'm happy.
Hongera pia kwa nafahamu kwamba umeokoka.
Yes, nimeokoka.
Take this opportunity kutueleza kuhusiana na wokovu wako. Kitu gani kilipelekea wokovu wako?
Okay, so yes, you're right. I'm born again. Jesus is my Lord and Savior. What I can say, I've been saying, I've been born again for a long time, right? Ni venye tu tuseme I wasn't, tuseme I've rededicated my life. I think that's the correct English.
Oh, you have she has rededicated her life to Christ.
Rededicated. Umeelewa? Umeelewa hivyo? Yeah, you understand what I mean by that.
Yeah. Sasa hivi yani actually ni kwamba umeamua yani umechukua muda wako mwingi kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ama sijakosa?
Yeah, ni hivyo. I think that's what it is. But for me, what I'll say is that my rededication means that my priority is now my faith. My priority in life imekuwa faith yangu. Faith yangu kwa how I'm walking with God.
Okay.
Umenielewa? So even when people are saying, oh, Wahu is now a gospel artist, it has come as a result of where I am with that whole journey with myself and God.
Okay.
Yeah.
So what's different? What's different from Wahu wa before na Wahu wa sasa ambaye ni saved?
Wahu has been saved for a long time.
As you said, but what's different? What has changed now that you have
What's different? My priorities. My priorities, I'll say my priorities. I think for me, what I can say is for a long time, I have known I'm a big believer in you're not here on earth to just live, get by and die, right? I believe that each one of us has been born and put on this earth for a specific purpose or purposes, right?
Purpose, yeah.
And the way that you can find out why you are here and the way you can fulfill it is if you commune with the one who created you. Umenielewa? He will tell you. Alafu hawezi kukuficha. Hataki kukuficha. He wants you because it's his joy for you to fulfill your purpose. Umenielewa? So if you seek him and seek him earnestly, yeah, he will begin to reveal to you why he put you here with the set skills, inaitwa nini? Skill sets zenye uko nazo, and then you can begin to do that.
Okay. Okay.
And that's where you'll find your happiness. So for me, my biggest pursuit is that happiness in my purpose.
Okay. The happiness in your purpose. All right. Najua kwamba mafans watakuwa na maswali mengi wanajiuliza, wanataka kuuliza, wengine watapata fursa ya kuuliza, lakini nitakuwa balozi wao kwa kuwapatia majibu ama kuuliza maswali. Moja wapo ni sasa vile umeokoka, najua kwamba nyimbo zako zitakuwa nyingi ni za dini, right?
Yeah.
Ni nyimbo hautaimba tena na kupenda kama sijui nini mapenzi haya ya dunia.
You know, I'm in love though. I normally struggle with that because it's not all love songs that are bad.
And it's not bad to be in love though.
Yeah, that's why I'm like, there's nothing wrong with that.
Love song, singing love songs is not bad, because love is from God, is God actually.
Yeah. Yeah. It is, isn't it? So I'm not even going to go down that road, but I'm going to say what I'm writing, because I am writing right now, is inspired by the journey that I have now begun.
So love songs bado zipo.
Let's watch and see.
Let's watch and see.
Sasa swali ambalo watu wengi pia watakuwa wanajiuliza ni je, Nameless yupo kwenye hii safari? Kwa sababu wakati mke akishakuwa influence kuingia kwenye barabara hii, shall we expect kwamba Nameless pia ataanza kuimba nyimbo za gospel? Stand by. When we come back, Wahu atakuwa anapata jibu kuhusiana na hilo na pia kuizungumzia kazi yake ya sifa. Usiondoke. So Wahu, kwanza Nameless.
Nah. Yes.
Sasa vile wewe umeokoka, Nameless pia, is he following suit?
That's a good question. Everybody has their own journey. Everybody has their own path. Now, of course, the way you see me here and the way I'll continue, these are conversations we've been having with him because, of course, he's my best friend. So, namweleza chenye nahisi, for a long time, na nimekuwa nikimwambia for long, I feel like I need to walk closer with God. So we've been having these conversations for very long. So he understands where I'm coming from, right? He has his own relationship with God, right? And we respect each other that way, and we support each other that way.
Okay.
So is he following suit? It will be his decision if he does.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nitauliza, alireact vipi ulimwambia sasa mimi ndio huu msimamo nachukua sasa na quit nyimbo secular na imba gospel?
Alianza kufanya research aseme, okay, so now which gospel artist are we modeling after, ni nani? Yani he didn't even overthink it because alinielewa. It's been a discussion we've been having. He's been seeing where I am. He's been seeing me huko nikiomba, nikifanya nini nini nini. So it didn't come as a surprise for him. He started now fanying research, looking at other gospel artists out there.
So he is helping you.
He's helping me, of course.
Okay, ashaikuwa kikwazo kwa njia yoyote katika safari yako ya wokovu?
Kikwazo aje? What do you
Ashaifanya vitu ambao ashakutia kwa majaribu mazito sana akakufanya utake
Nasema, Father God, Father God, how do I look at this one?
Yes. Ashawahi.
In what sense? I think when it comes to matters of spirituality, we talk, because he's also a very deep person. So we talk, we changiana. I never try to come out like an expert, right?
Okay.
And neither does he. Tunachangiana, tuna discuss.
So it's a journey.
It's a journey. Yeah.
Akitupa socks kwenye juu ya meza, juu ya TV, ametupa socks yake juzi hapo ulisema kwenye radio.
Oh, hizo.
Ametupa socks hapo juu.
Don't remind me, my brother. Don't.
Okay, what are you bringing differently? Kitu gani ambacho unataka kuleta? Najua gospel music tayari ipo vizuri. Lakini Wahu akiwa ameingia kwenye gospel, people will expect something different. What's that difference?
I think for me, I want to be very honest with how I'm feeling. And I've thought around this a lot, people have come to me, they're like, oh no, we should get songwriters and that sort of thing. And for me, I want to be very real with where I am. And I want to write my own content for now. And for me, that content is going to be, I'm just following. I'm just following what the leading is. And sana sana naona vitu kama praise, kama worship.
Okay.
But we'll see as we go. Yeah.
Okay.
I can't say ati sasa naimba this kind of music or this kind of music.
Okay.
I'm following my heart. Yeah. As my heart follows God.
Amazing. I really like how you speak. You know, Wahu akizungumza yani utajua wazi kweli hapa kuna mtu mwenye busara zake.
Nini?
Karatasi alizozipitia darasani na elimu ya dunia, maisha na experience inamfunza pia, hata akiongea kauli zake zinajenga sana. So I hope you're inspired, I hope you're empowered, I hope pia unakuwa motivated na pia unaweza ukachukua uamuzi wa kufanya kama alichokifanya Wahu. Kuna kijana anakusikia saa hizi labda yupo kwenye ati ati, ni okoke ni siokoke, yupo hapo kwenye ati ati. Unaweza mwambia nini?
I'd like to say, there's a lot, because I know what that feels like. I know what that unsureness and all that comes from. And sana sana, there's that thing of what will people say, what will people think? And I think that's a human reaction. Yeah. For me, I'd like to tell anybody who's listening, we only have one shot at life. Like I told you, my search for a relationship with God began because I wanted to go to heaven, but also because, like, yeah, check that box, yes.
Oh, because well, man.
But also because I believe that there was a reason for which I was created, and I want to know what that reason is. And that is my pursuit.
Okay.
So anybody who's listening out there, and wondering, you have to really search yourself. And if you ask Ask, speak with God on whatever level. By the way, God does not respect that, oh, you don't know how to pray, or you know how to, hakuna kitu kama pali tu uko, whether uko kwa ma3 ama you're in wherever, just have that discussion with him and say, how do I begin to have this relationship with you?
You can.
And you'll be so surprised. He is faithful.
I know God. Mimi kama kuna mtu anataka kujua Mwenyezi Mungu, mimi namjua kwa sababu nakutana naye kila nukta. Yeah, so whatever she's saying is very true.
Yes, yes.
Yeah, God, Mungu sio lazima tu ati lazima uende usijue you can have the conversation with God anywhere.
No. Wherever.
Yeah, wherever.
Yeah, and when you look at how we package God, a lot of people package God and package Christianity and all that. And you look at even examples kutoka Biblia, you know, you look at someone like David, King David. Man, if you really research that guy, that guy was wrong. That guy was wrong. That guy had, if he was to be judged by our standards, maze.
Ingekuwa noma. Hata sijui kama hata angekuwa nabii hapana.
I will, yeah. Exactly. So that I always encourage myself with that story. I'm like, you can never be too wrong.
Yeah. True. The brand new song kutoka kwa Wahu ni kazi ambayo kikweli inanigusa, itakugusa pia. Naomba uchukue nafasi kuisikiliza. Ila kwanza, Wahu, naomba uitambulishe mwenyewe. Tambulisha, introduce it. You are the host.
I'm the host. Why do you keep throwing me in the deep end? All right, ladies and gentlemen, I'd like to... How do you do this? I think you do a better job. Here's my brand new song, Sifa.
Ndio hiyo sasa sifa, mtu wangu, nataka sifa. Sifa anapewa Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata Wahu kaamua kutoa kitu ambacho kinaeleweka sana. Sifa. This is a big tune. Na nafurahi kwamba inacheza kwenye mseto muda huu hapa. Wahu. Najua kwamba hii ngoma yani itapelekea watu wengi sana. Kuna wengi ambao wamebadilika leo baada ya kusikia. Kuna watu ambao wamebadilika, walikuwa na mienendo ambayo ni ya ajabu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Wahu wanaweza wakabadilika.
It's all about God. It's all about God's glory.
Alright.
Yes.
Ama neno gani ambalo unaweza kusema la kuaga na kumwaga msikilizaji anayekusikiliza na mtazamaji anayekutazama?
I just want to say, first of all, thank you for everybody who has shown this song love. If you haven't watched the video, you can watch it on YouTube. And I just want to say that you need to remember that God loves you. Tuva, God loves you too. God loves Kenya.
He does.
His hand is on Kenya. And what he's seeking is a personal relationship with all of us.
All right.
Sawa sawa.
Amen.
Amen.
Kuna mtu alikuwa ameuliza, nimeona online, sikumbuki jina. Ulisomea taaluma ya uhasibu, mathematics.
Yes.
Umesomea degree, masters.
Yeah. No, no, no. My undergrad, master's yangu iko in communication.
Okay.
Yes.
Imekusaidia vipi ama umeitumia vipi? Umeiwajibikiaje? Umeitendea haki vipi?
My degree in mathematics. What have I done? I think what I can say.
Si zile hesabu unapiga.
You can count your money. Yeah. What can I say? I think your undergrad, for me at least in my case, my undergrad was sort of helping me find myself.
Okay.
And I don't regret at all having done it, because a lot of good things have come out of that.
Okay.
I can't, sijawahi ajiriwa ati kwa sababu ya undergraduate yangu ya mathematics, but I don't regret it.
Okay. Lakini imekusaidia. Awesome. Alright, asante kwa kuja Wahu, it's always a blessing. Na nitakuita tena.
Niite, please.
Tena nitakuita next uje kupreach.
Niite.
Get ready for that.
Okay.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Lock.